SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Naomba nitoe shukrani sana kwa kupewa nafasi hii kusimama mbele yenu. Naomba niwasalimu wazee wangu na viongozi wangu wa serikali na viongozi wa mradi wote kwa ujumla na wageni wote ambao tumealikwa mahali hapa. Heshima yenu. Kwa majina naitwa Matias Jacob Kiketelo. Huyo amesema Kitetelo, sijui Kiketelo. Yaani kwetu sisi hiyo lugha ya Kiketelo ni kioo, yani kile cha kujiangalizia. Baada ya kusema haya, nitoe shukrani kubwa sana kwa mradi wa mboga na matunda kwa jinsi ulivyoweza kufanya kazi kwa sisi kama wakulima na kama mkulima kiongozi ambaye anawakilisha wakulima walioko huko ambao tumenufaika na mradi huu. Kaka yangu au baba yangu Mheshimiwa Kadege atafahamu kwamba wakati anakuja mradi huu unakuja na kunikuta, alinikuta hata hii suti inawezekana siwezi hata kuivaa, hata kununua siwezi. Nilikuwa na hali mbaya sana. Nilikuwa nipo kwenye kilimo, na kilimo ambacho tulikuwa tukilima kipindi hicho kilikuwa ni kilimo cha dharau. Yaani hakuna anayekuheshimu. Hata ukisema nataka kuoa mwanamke, wanaambia wewe usije ukaolewa na wakulima wa bustani. Nataka niwaambie ukweli. Kuna mzee mmoja alifanya kazi ya kufunga siku 3 kwa sababu binti yake amepata mchumba analima bustani za nyanya. Kwamba iwezekani mtoto wake kamaliza form 6 anakwenda kuolewa na mkulima anayelima bustani za nyanya. Huu ni mkosi. Lakini nataka niwahakikishie kwamba bahati mbaya mzee huyo Mungu alimchukua, ailaze mara pema roho yake peponi. Bahati mbaya au nzuri, angekuwepo sasa angetamani kwamba binti yake aolewe na sisi ambao tunalima bustani. Kwa sababu ya kazi ya mboga na matunda ndio ilitufanya sasa tuwe mamilionea. Watu ambao tulikuwa tunahesabu 20,000 laki ni tatizo, sasa hivi tunahesabu malaki mpaka milioni. Yote hii imebadilishwa kwa namna gani? Wakati tunalima hizo bustani, unalima huelewi napiga dawa hii kwa sababu gani, naweka mbolea hii kwa sababu gani. Kuna siku moja niliulizwa na afisa kilimo wa mradi akaniambia, unaweka hii urea kwa sababu zipi? Nilishindwa jibu, nikamwambia naweka kwa sababu tunaweka tu, tunakuzia. Sielewi kilichopo ndani ya ile urea. Lakini nikafundishwa kwamba natakiwa kuelewa hizi mbolea, kuelewa aina ya mbolea na kuelewa mmea kwa sasa unahitaji kitu gani, sasa hivi unahitaji mbolea aina gani. Lakini baada ya hapo kufahamu dawa, sisi tulikuwa tunaenda dukani kama wakulima, nipe hiyo dawa Ivory 72. Haijalishi mmea una magonjwa au hauna. Lakini baada ya mradi tunafahamu sasa, tumekuwa ni wataalamu. Tunajua kwamba nahitaji mmea huu una shida gani na hiki ni nini, huu ni ugonjwa na nitautibu kwa kiambata sumu kipi. Kwa hiyo sasa kwa ufupi nimekuwa ni mtaalamu ambaye nafahamu kiambata hiki kinatibu hiki, nafahamu sumu hii inampiga mdudu huyu. Mpaka hapo imenisaidia kupata mafanikio makubwa sana kutoka kwenye sifuri kwenda kwenye malaki. Lakini kitu kingine mpaka hapa napozungumza pia mradi uliweza kutufundisha kuotesha miche kwenye tray. Lakini haukuishia kwamba tuoteshe miche kwenye tray ili tuweze kupanda tu shambani. Tuoteshe tuweze kuwasaidia wengine kwa kuwauzia na kuwapa elimu bora. Kwa sasa tumeanzisha kitalu, ninacho kitalu kipo hapo kinafanya kazi sehemu niliyopo. Tunauza miche iliyo bora na mbegu bora, wakulima wanakuja kwa wingi sana sana. Nisipoteze muda, niwashukuru sana mradi, nishukuru serikali, nishukuru serikali ya Marekani kwa kuliona hili ambao ndio imetusababisha tuwepo hapa. Asanteni sana.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.